Uchaguzi wa ndani kwa wajumbe wamepiga kura na tumeona matokeo ambayo yametangazwa.
Yeah.
Je, kwa upande wako hali ya uchaguzi ilikuwaje, lakini pia matokeo umeyapokeaje?
Kwanza uchaguzi ushaisha na unajua sisi wote ni wana CCM. Kwa kelele vurugu zote zilikuwa za wana CCM. Sasa hivi uelekeo ni kwenye namna ya kuweza kuendelea kukijenga chama chetu cha Mapinduzi ili kuweza kupata ushindi mkubwa katika mkoa wa Kigoma. Na uchaguzi wa maoni ya wajumbe wamemaliza. Basi mchakato bado unaendelea, bado mchakato, usifikiri ndio wamemaliza, mchakato bado unaendelea, kuna ngazi na ngazi mpaka mwisho atakayepatikana mtu mmoja ambaye atakuja kuwakilisha, atapeperusha bendera ya chama chetu cha Mapinduzi hapa Kigoma mjini. Kwa hiyo for me ni sawa tu kile kilichotokea, nimepitwa kwa kura 88. Kwanza ni mpya kwenye chama, nimetokea upinzani, nimeingia kwenye chama ni mpya. Kwa hiyo yani wajumbe kwa kweli wamenishangaza sana, wamenipa kura ambazo kiuhalisia hata kama nilikuwa na mpinzani wangu yeye mwenyewe atakuwa ameshtuka sana kuona huyu mtu kweli ana mwezi mmoja na nusu tu au miwili kwenye chama anaenda kupata kura ambazo zinakwenda kulingana na mimi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ukipiga kwa asilimia pale amenizidi asilimia 1 ya kura. Umeona bana, asilimia 42 kwa asilimia 41. Kura 2168 kwa kura 2080. So cha msingi na cha muhimu kwa sasa hivi focus ni kukijenga Chama cha Mapinduzi ili tusipasuke hapa Kigoma mjini na tukajikuta tunapoteza hili jimbo. Umeelewa? Ni kujenga, na nawashauri na kuwasihi wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi Kigoma mjini pamoja na wananchi wote wa Kigoma mjini wawe watulivu, wasitengeneze kitu chochote ambacho kinaweza pia mimi mwenyewe kikaniharibia, kama vurugu na vitu vingine ambavyo havifai. Wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tukiache chama kifanye shughuli yake ambayo inastahili. Basi
Watu mitandaoni wamezungumza vitu mbalimbali, wengi wakionyesha kuumizwa na hichi kitu ambacho kimetokea, wanatamani kuona ukiibuka mshindi. Una nini cha kuwaambia sasa watu ambao walikuwa wakitarajia makubwa kupitia huu uchaguzi ambao ulikuwa unafanyika?
Hakuna kingine cha kuambia zaidi ya kuwaambia wawe watulivu, kwa sababu mchakato bado unaendelea. Mchakato ukiwa bado unaendelea haukati tamaa, umeelewa vizuri. Lakini hata ikiwa mwisho matokeo yakiwa hivyo hivyo, cha msingi na cha muhimu, Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kipate ushindi wa kutosha hapa Kigoma mjini. Tangu mwanzo nazungumzia namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wetu ambavyo ameelekeza hela nyingi sana katika jimbo la Kigoma mjini pamoja na majimbo mengine ya Kigoma. Kwa hiyo shukurani yetu kwake ni kumpa kura nyingi. Kwa hiyo hiyo ndo, na huo ndo utakuwa msimamo wangu mpaka siku ya mwisho. Tuhakikishe rais wetu au mwenyekiti wetu, mgombea wetu wa urais anapata kura nyingi Kigoma mjini bila kujali haya yaliyotokea, bila kujali chochote kilichotokea. Hiyo ama mengine yaliyotokea ni sarakasi za kwenye uchaguzi, na sarakasi zikiisha mnarudi kama wanachama, mnajenga chama. Basi hamna kitu kingine. Yes.